Gentlemen, hit them up with this one.
Ni leo Mei 13 Ijumaa, tumezipata kazi nyingi sana za wasanii mbalimbali ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, nazungumzia Nigeria na nchini Marekani upande wa single, lakini pia hata upande wa album. Na kwa nchini Nigeria, kitu ambacho kilikuwa kikisubiriwa kwa hamu sana ni magiant wawili Burna Boy pamoja na Davido ambao wote kwa pamoja wameachia kazi mpya siku ya leo, na mapema kabisa wiki hii tayari walikuwa wamekwisha kutangaza kwamba kila mmoja ataachia kazi. Alianza Davido kwa kutease ya kwamba kazi inaitwa Stand Strong na amewashirikisha The Samples, na kisha siku hiyo hiyo tu mida jioni Burna Boy akatangaza rasmi kupitia Twitter kwamba anakuja na kazi hii, ni single inaitwa Last Last, na siku iliyofuata akameachia teaser. Sasa hatimaye siku ya leo Mei 13, sasa Ijumaa, kama ambavyo walikuwa wamekwisha kupanga, tayari kila mmoja amekwisha kuachia kazi na mapokezi yamekuwa ni mazuri sana kwa kila mmoja. Burna Boy Last Last amekuja na official video ambayo pia imekuwa ikifanya vizuri sana, na mpaka nakupatia taarifa hii tayari upande wa YouTube video na watazamaji zaidi ya 400,000, na Davido ameachia audio ya hii kazi Stand Strong akiwa na The Samples, hajaachia video. Lakini sasa kitu kingine ambacho amekifanya msanii Davido, ameikaushia YouTube, yani kazi hii kuweka upande wa akaunti yake ya YouTube na badala yake ameweka kwenye maduka mengine ya kimuziki, na hii kuwafanya mashabiki ambao maybe access rahisi kwa kuzipata kazi za wasanii wa YouTube, basi kuwafanya kuyatafuta maduka hayo ya kimuziki kama Apple, iTunes na kadhalika, kusikiliza kazi mpya ya msanii Davido. Hizi kazi zote mbili ni hits, yani kwa kuzisikiliza nazungumzia kazi ya Davido Stand Strong, lakini pia single Burna Boy Last Last, na zote kila mmoja Davido amesema hii ni kazi ambayo itapatikana kwenye albamu yake ambayo ataiachia mwaka huu, and Burna Boy Last Last ni single ambayo itapatikana kwenye albamu yake mpya ambayo tayari tumekwisha kuifahamu title ya kwamba inaitwa Love Damien. Sasa ukumbuke ni msanii Davido ambaye alianza kuwapa alert mashabiki zake kwamba ataachia kazi yake, lakini mara baada tu ya msanii Burna Boy naye kutangaza kwamba siku hiyo hiyo pia ni siku ambayo naye ataachia kazi yake, walionyesha kutokufurahishwa na kusema kwamba it's better angempa gap msanii Davido kutokana na kwamba kwa sasa inabidi waendelee kushow love, yani wasapotiana wasanii wa Nigeria, amwache ajidai wiki hii and then ajipe gap maybe wiki moja baadaye naye pia aweze kuachia kazi mpya, lakini Burna Boy hakutaka kusikiliza hilo kabisa. Sasa kuna mapokezi upande wa Apple Music ambapo msanii Davido kupitia single yake to Stand Strong featuring The Samples imeshika nafasi ya kwanza kwenye top songs. Kazi ya pili ni Buga, hii ni single ya Kizz Daniel pamoja na Tekno, and kazi ya tatu ni single ya msanii Burna Boy Last Last, na imeonyesha wazi kwamba numbers don't lie. So Davido kazi yake imeshika nafasi ya kwanza upande wa Apple, na sio hivyo tu, mara baada tu ya kutoka kwake Apple Music wakautaja kwamba huu ni wimbo wa wiki, yani upande wa Apple Music Stand Strong single ya Davido featuring The Samples ni wimbo wa wiki. Licha kuwa wasanii hawa washindani, lakini majiant wa muziki, ukimzungumzia Burna Boy ana level yake kwenye muziki, Davido ana level yake pia upande wa muziki, lakini sasa kutokana kwamba kwa nguvu yao ilitakiwa kupeana gap, maybe mmoja kutoa kazi leo na kisha mwingine kufuata kwa baadaye, lakini kutokana na hiki ambacho wamekifanya, yani kuachia kazi at the same time, kila mmoja upande wa mashabiki walitaka kujua ni nani ambaye atakimbiza, na upande wa Apple Music Davido tayari amekwisha kushika nafasi ya kwanza na wimbo wake pia kutajwa na Apple Music ya kwamba huu ni wimbo wa wiki. Na sio hivyo tu, mimi nilitamani kuona kama msanii Davido angekuwa ameiachia video hii single, tukaona kati ya kazi yake hii ya Stand Strong video pamoja na video ya msanii Burna Boy ni kazi gani ambayo ingekimbiza, ningeenda makilomita kwa kuwa na mapokezi makubwa sana ndani ya muda mchache tu tangu kwa kazi zote kutoka. Na nilikwambia Last Last single msanii Burna Boy ameishoot kwenye mjengo wake wa kifahari, lakini sio hivyo tu, amehusu moja kwa moja kama director hiyo kazi. Ni kazi ya kwanza msanii Burna Boy kuhusu kama director, ni kuidirect kazi yake moja kwa moja. So huko ndipo hapo ni head to head ya msanii Davido pamoja na Burna Boy kupitia kazi zote ambazo zimetoka hii leo. Nazungumzia Mei 13 na mapokezi yake ndani ya muda mchache tu, hata masaa 24 hajapita. Lakini ukumbuke nimekuambia kazi ya msanii Davido haipatikani YouTube, hajaweka huko na inapatikana kwenye streaming services zingine. Sasa msanii Davido mara baada ya kukimbiza upande wa Apple Music kushika nafasi ya kwanza na kisha kazi ya msanii Burna Boy kushika nafasi ya tatu, kuna nafasi ya pili kwani Buga single ya Kizz Daniel pamoja na Tekno. Ameshare screenshot hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story na kuandika "and they call me 001", yani ikionyesha kwamba kazi yake, mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana. Vipi, umezisikiliza kazi zote mbili, kazi ya msanii Burna Boy pamoja na Davido? Kazi gani ambayo imekuvutia zaidi? Shusha comment yako Gibe Pawi, na kila kitu kiwe safi. Utadhani Sofia Mwanza is me and mine, Jen Man.